Mheshimiwa Shamata ameyasema hayo huko Amani katika sherehe ya kuwakabidhi zawadi wanafunzi 21 waliofanya vizuri kwenye mitihani yao ya taifa katika skuli hiyo. Amesema katika kuhakikisha wanafunzi wanafaulu vizuri lazima kuwepo ushirikiano mzuri miongoni mwao na kuondosha changamoto zilizopo katika skuli, na kuahidi kupigania kuongezwa kiwango cha mishahara kwa walimu wa skuli za maandalizi.
Mambo haya tumekabiliana nayo na mtakuwa kila mmoja wenu mtakuwa mmejua ni juhudi gani ambayo nimeweza kuifanya kupitia maelezo haya ambayo nimetoa. Mheshimiwa viongozi, niendelee kusema nimefarijika sana, nimefarijika sana kwa namna ambavyo tumeona waanzilishi wetu wa shule hii na viongozi wetu wa kitaifa wamefika hapa katika kuona kwamba shule hii wanaifungua ili iweze kuwasaidia vijana wetu katika kupata.
Mwalimu mkuu wa skuli hiyo ndugu Hamisi Kheri amesema skuli hiyo imekuwa ikishika nafasi ya 5 mkoa kwa kufanya vizuri mitihani ya taifa.
Mfumo wa mara hiyo wa wizara, kuna wanafunzi walioingia michepuo na kuna wanafunzi waliokuwa hawajabahatika kuingia form 1, lakini kwa bahati nzuri sisi tunao wote wamequalify, na hiyo jitihada hiyo imefanywa na walimu kama.
Bi Asia Hamisi Musa kwa niaba mkurugenzi idara ya elimu Zanzibar amesema serikali imeandaa sera madhubuti ya maandalizi na skuli ya msingi, hivyo ni vyema walimu kujituma kwa bidii ili kuongeza kasi ya ufaulu mzuri.
Ombeni uongozi mzima mkiwemo wenyekiti, wazazi, tutoe mashirikiano yetu kwa walimu wetu. Walimu wanajituma, wanaelewa kuwa malipo yao ni kesho mbele ya haki na sio hapa.
Nikiripoti Fatuma Mzee wa ZBC.